Zikiwa zimebaki ni masaa machache kwenda kuchezeka mchezo wa awali ama ni playoff, mchezo wa hatua ya mkondo wa kwanza, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo katika msimu mwaka 2025, msimu mwaka 2026, timu kutoka nyumbani Tanzania Young Africans wao kesho siku ya Ijumaa ya Septemba 19 majira ya saa 12 kamili jioni kwa sasa huku nyumbani Tanzania watakuwepo dimbani ama kule ugenini wakiweza kukaribishwa na timu ya Wiliete Benguela, ambapo ni katika mchezo wa awali wa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ni CAF Champions League, ambapo wananchi tayari wamekwisha kuwasili nchini Angola, na Ijumaa hii ama kuanzia kesho watakuwa katika uwanja wa Estadio 11 de Novembro wakicheza na Wiliete Sport Club, mechi ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo unatarajiwa kuanza majira saa 12 kamili jioni. Na kuelekea katika mchezo huo leo kumeweza kufanyika press conference ya kuelekea mchezo wa kesho, lakini pia makocha wa timu zote mbili wameweza kuzungumza kuelekea mchezo huo wa kesho, huku kwa upande wa kocha mwenyeji ambaye huyu ni kocha wa zamani wa klabu ya Azam FC msimu uliopita Bruno Ferry, yeye kuelekea mchezo huo amesema kwamba Yanga ni timu kubwa Afrika, lakini pia Yanga ni mtihani mgumu kwao, lakini pia ni changamoto nzuri kwetu na tukio na tuko tayari kuweza kuikabili Young Africans. Kocha huyu wa Wiliete Benguela ambaye pia nilikuwa ni kocha wa zamani wa klabu ya Azam FC Bruno Ferry amesema kikosi chake kimejiandaa vizuri kukabiliana na Yanga Sports Club katika mchezo wa kesho ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia Bruno Ferry amesema kwamba licha ya ugeni wa benchi la ufundi kwenye kikosi hicho pamoja na ukubwa wa klabu ya Young Africans wako tayari kupambana, na akisema kwamba it is a good challenge to us, kwa maana akisema kwamba wapo tayari, lakini pia ni challenge nzuri kwao, kwa maana ni kipimo kikubwa kwao kutokana na ukubwa wa klabu ya Young Africans, lakini pia na kutokana pia na ugeni ama utofauti pia wa benchi la ufundi, ukiachana na benchi la ufundi ambalo liliweza kumaliza msimu uliopita 2024-25. Kuelekea katika mchezo pia wa kesho, kocha wa klabu ya Young Africans Romain Folz ambaye pia ameanza vizuri katika mchezo wake wa awali akiwepo chini kama chini ya mechi yake ya kwanza ndani ya kikosi cha wananchi Yanga Sports Club, moja kati ya mechi ambayo ni kubwa, big match, mechi ya ngao ya jamii kwa aina yake, tunasema ni mechi ya Kariakoo Derby ambapo waliweza kucheza Septemba 16 dhidi ya mnyama Simba Sports Club, na mechi ikatamatika kwa Young Africans kuondoka na ushindi wa goli 1-0, goli pekee likifungwa na Ivory Coast MVP ni Pacome Zouzoua ambaye ndiye aliweza kuwa man of the match na kuweza kuamua Young Africans kuondoka na kikombe cha ngao ya jamii, wakianza vizuri na msimu wa 2025-26 Young Africans na kikombe cha ngao ya jamii katika uwanja wa Benjamin William Mkapa mbele ya klabu ya Simba Sports Club. Sasa kuelekea mchezo wa kesho, yeye Romain Folz ameweza kuongea kibabe na kishujaa na kujiamini kivingine kabisa kikubwa, na akisema kwamba mfumo ni ule ule, haijalishi ni mechi ya nyumbani ama ugenini, ambapo hapa kocha wa Young Africans Romain Folz ameweza kuzungumzia amezungumza maneno haya katika mkutano na wanahabari kuelekea mchezo wa kesho wa ligi ya mabingwa barani Afrika ni CAF Champions League dhidi ya Wiliete Benguela Club ya kule nchini Angola. Lakini pia Folz amesisitiza na kusema kwamba wataingia kwa mfumo ule ule bila kujali kama ni mechi ya ugenini, na watacheza katika kiwango chao bora zaidi wakiwa na lengo la kusaka ushindi katika mbio hizi za michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League. Hivyo ndivyo ambavyo maneno ya kocha wa klabu Young Africans akiongea kwa kujiamini akisema kwamba wataingia na mfumo ni kwa maana kusema mfumo ni ule ule, haijalishi ni mechi ya nyumbani au ugenini. Lakini pia amesema kwamba wao watacheza katika kiwango chao bora zaidi wakiwa na lengo la kusaka ushindi, na watacheza mfumo ule ule bila kujali kama wapo ugenini ama wako nyumbani. Mechi ni kesho saa 12 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ni katika uwanja ama dimba la Novemba 11 katika jiji la Luanda kule nchini Angola, ambapo Young Africans watakuwa wageni katika mchezo wa kesho wakikaribishwa na Wiliete Benguela chini ya kocha wa zamani wa klabu ya Azam Football Club Azam FC Bruno Ferry, akisema kwamba Yanga ni timu kubwa Afrika, Lakini pia ni mtihani mgumu kwetu, lakini ni changamoto nzuri kwetu na tuko tayari kuweza kuikabili Young Africans. Je, nini ambacho kitatokea katika siku ya kesho? Je, ni Wiliete wenyeji kuondoka kama kubaki na ushindi alama tatu muhimu katika uwanja wa nyumbani, ama ni Young Africans kuondoka na alama tatu muhimu na kurudi nazo Dar es Salaam Tanzania? Nasema ni mpaka hapo kesho majira ya saa 12 kamili jioni, lakini pia dakika 90 ndizo ambazo tukamona kutoa matokeo katika mchezo wa kesho. Lakini yote kwa yote ni kusihi tuendelee kubaki hapa ndani ya Niyako TV kwa sababu update zote kuhusiana na mchezo wa kesho, matokeo yote utaweza kuyapata hapa hapa ndani ya channel yako pendwa ya kimichezo ya Niyako TV. Tufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la Niyako TV, lakini pia unaweza kunifollow mimi kule Instagram na patikana kwa jina moja la official Moto Msemaji. Hii ni Niyako TV, tunasema kwamba habari yako ni habari yetu.